Wayaqulu rahimahullah, idha khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadribu biqawli urdha alhait. Alimamu Shafii anasema tena, maneno yangu yakikhalif maneno ya mtume wa Allah sallam, maneno yangu yapigeni katika ukuta, yapigeni katika ukuta, mwachane nayo. Idha khalafa qawli qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadribu biqawli urdha alhait, yapigeni maneno yangu katika ukuta, mwachane nayo maneno yangu, fuateni maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Masufi sijui hawajui, wanajua kauli hizi. Masufi wanajua kauli hizi za Imam Shafi, lakini hawamfuati. Halafu wanasema eti salafiyin hawana madhehebu, wao ndio wasio na madhehebu. Mbona hawamfuati Imam Shafi katika maneno haya? Wayaqulu rahimahullah, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi hiyo ndiyo madhehebu yangu. Alimamu Shafii anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndiyo madhehebu yangu. Madhehebu yangu siyo hadithi dhaifu. Mbona masufi mwafuata hadithi dhaifu ya kukunuti kila sala ya alfajiri? Mbona mwaifuata hadithi dhaifu hiyo wakati sio madhehebu ya Imam Shafii? Alafu wanasema, wanadai kwamba wao ni wafuasi wakubwa wa Imam Shafii. Sio kweli, sio kweli. Imam Shafi anakashifu usufi, mbona hawamfuati? Imam Shafi ni katika salaf, mbona hawafuati salaf? Masufi warongo, warongo sana.